Kuvaa vizuri, anahitaji kwenda sokoni kununua baadhi ya vitu.
What's okay?
Akasema okay, ninahitaji kutoka niende sokoni.
Okay.
Mwamba akamwambia okay, poa.
Okay.
Okay nini? Sawa kitu gani?
The money I asked for.
Nilikuomba pesa jana usiku, ndio ambao nahitaji unipatie niende huko sokoni.
You asked for money last night.
Usiku uliniomba mimi pesa.
Yes. 50,000 naira.
Akasema nilikuomba ndio pesa.
How much?
Yes.
Mwamba akamuuliza shilingi ngapi?
50,000 naira.
Nilikuomba kama 500,000 hivi.
Oh.
We! 500,000? 500,000 ndio ya kwenda nao kwenye sokoni?
Hey, please.
Akasema hebu acha mambo yako ya ajabu bwana.
Please, can I have...
Nimekuomba jana 500,000, ulisema utanipatia, ndio nataka kwenda kununua vyakula huko.
I don't have...
We, sina pesa mimi, sina 500,000, acheni mambo yenu ya ajabu.
Babe, 30K is for...
Hebu acheni mambo ya ajabu, nipatie hiyo pesa niende nikanunue chakula. Mwamba na data eti 500,000 ya kwenda kununua mboga mboga huko. Basi bibi ikabidi atafute tu nguo yake. Mama anachanganyikiwa. Bibi akaingia mfukoni akatoa 500,000. Na kuna pesa zingine zimebakia nyingi tu.
I took 50,000 naira.
Okay, poa, nimechukua hiyo 500,000. Ninaenda huko na unajua sitaki kutumia ATM yangu, ndio maana nimeweza kuchukua hizi pesa.
Bye.
Okay, bye baby. Mwamba na data. 500,000 nimeacha jana kwenye mfuko wangu. Acheni mambo yenu ya ajabu. Imekuwaje? Yaani 500,000 za mboga? Au ni upuuzi ambao sio utambui? Mwamba ikabidi aingie kwenye suruali, suruali ni zake kabisa, yani zinamtosha kabisa, zinamfit. Mwamba anazidi kudata na anachanganyikiwa kweli kweli, hivi vitu vinavyotokea sivyo. Ikabidi arudi tu kwenye simu yake ya peruzi, aendelee kumcheki Azipo pale TikTok, ana search search Mr. Azipo na nini, anaingia pale Instagram anaandika Azipo DJ, anaenda pale juu YouTube pia anaandika Azipo na nini, anakuwa anacheki vitu vinavyopostiwa. Basi watoto walikuwa wanarudi kutoka shuleni.
Went to his room. He owes an explanation for disappointing us on his birthday.
Mwamba si ndo akawa anatoka, amesikia sauti, anachungulia kidogo, aangalia watoto wakoje. Watoto wanauliza hakuna mtu yoyote, hata baba sijui kama atakuwepo. Baba?
Dad. Dad!
We, baba? Si ndo amkimbilie? Oh my God, acheni upuuzi wewe, mimi na watoto wakubwa namna hii. Toka lini? Nimelala jana afu leo na watoto. Huu ni upuuzi wa ajabu. Mwamba amini vitu ambavyo vinatokea. Yes.
Yes. That's when we get with you.
Okay, tunatoka hapo tunakuja hapa. Kalipita kama muda kidogo, watoto wako na mama wao hapa. Shabadilisha nguo za shule.
Hi kids.
Habari. Sasa watoto wamemnunia kitendo alichowafanyia.
Really sorry for what happened.
Au samahani ikiwa kwa yaliyotokea hapo. Kiukweli sikumaanisha hivyo.
Start the pizza, ice cream.
Baba utuletee ice cream. Basi kila mtoto anahitaji kitu ambacho anakipenda na ni vitu ambavyo huwa anapenda kuwaletea.
Sometimes I feel like this is
Lakini unajua kwa wakati mwingine nashindwa kuelewa hivi vitu sijielewi, yani sidhani kama ni mimi huyu au sijitambui, naona kama nipo kwenye ndoto hivi.
mine. Like I feel like
Hebu acha mambo ya ajabu. Nishakwambia kwamba nipo nafuatilia niangalie ni kitu gani ambacho kimekupata. Kwa sababu ghafla tu umebadilika na unafanya vitu vya ajabu. Mwamba akaona kile unachoongea nakosea.
it's all a joke.
Akamwambia okay, poa, ilikuwa ni utani tu yote.
It's all a birthday.
Vyote vilikuwa ni utani, si nilikuwa nahitaji tu kuwatania, si mnaelewa?
So,
Okay,
pizza.
kwa hiyo wewe umetaja hiki, huyu ice cream na huyu chocolate. Okay, poa, nitawaletea. Yes, that's my daddy. Basi walifurahi kweli kweli. Nisubirini sasa, mnakimbia peke yenu. Subiri kidogo. Mwamba ameamka amejikuta na watoto warembo kweli kweli. Kuna katoto na kapenda hapo kale kembamba kembamba kanakunja mdomo na kakubali kinyama yani. Na kapenda kweli kweli.
Let's go.
Kisha hata kangekuwa ni kakwangu. Utanichola ukiamini, utanijuza kwenye comment au utaniambia kama naongea uongo.
From so far, agree with me.
Huyu mtoto ni mzuri sasa. Huyu ambaye amekunja mikono hapa amevaa shati jeupe, hebu muangalie vizuri.
If you find out you
Yes, basi watoto waliingia chumbani.
to that,
Mtoto ambaye amekunja mikono
I'm just confused.
huwa hayupo vizuri kwenye masomo darasani. Sasa watoto wenzake wanaambia kwamba unajua, umefanya vibaya kwa sababu hujamwambia baba ukweli kwamba masomo umeenda vibaya. Na baba akiweza kutambua ataweza kukutandika kwa uongo uliofanya.
They find out.
Unatakiwa kumwambia ukweli kabla hajaweza Tambua hicho kitu.
You know Dad is going to beat me.
Akamwambia unajua baba atanipiga tu nikimwambia.
Think I've
Na baba toka asubuhi unajua amekuwa ana act strange.
to.
Yaani anakuwa tofauti kabisa. Sasa na plus na mimi nimwambie nimefeli itakuwa ni hatari.
I don't.
Akamwambia unatakiwa kumwambia. Akamwambia hapana bwana, mimi sihitaji anipige, sihitaji kila siku ananipiga tu mimi.
Just do it.
Naombeni munifichie siri, msimwambie. Basi tufanye tu homework ili niweze kuwa vizuri kama ninyi tu. Basi wenzake waliweza kumkubalia. Ikabidi waendelee kufanya homework ya kama kawaida. Okay, nafikiri sasa unaanza kuipata pata ni kitu gani ambacho kinazungumziwa mkate. Si ati sijui nikutoroke kwenye dakika ya ngapi ndo nikuache usikilize ambayo haijatafsiriwa. Okay, walitoka kidogo leo yeye na mke wake.
So I'm not not anymore at all.
Wakiwa wanaenda moja kwenye moja kati ya restaurant ambayo wanaikubali kweli kweli. Lakini mwamba cha ajabu hadi njia pia sikumbuke.
And what do you think you're trying to do?
Put the music.
Why? Please don't. Just drive. I don't want to hear any noise.
Mwamba alikuwa anamwambia kwamba anahitaji kuongea na wewe kuhusiana na hiki kitu. Bibi anamwambia mimi sipo katika mood ya kusikiliza huo utumbo ambao unaongea. Tafadhali naomba endesha tu gari.
Nick, you are so unbelievable. Did I just hear you say a few days ago? Jesus.
Mama akamwambia unajua nashindwa kuamini. Yaani jana tu ulikuwa unanikataa. Alafu leo hii eti wewe ni mke wangu. Alafu tena una watoto wangu. Hayo ni mambo ya ajabu. Bibi anamwambia mbona wewe mtu wa ajabu unashindwa kuamini hata vitu ambavyo unavifanya hapa.
Such you.
Unaniambia siku zilizopita tuko na wewe zaidi ya miaka 4, 3 kwenye ndoa. Unaniambia siku 3 zilizopita huko. Mama na data kweli kweli. Yes. Sir.
Woman,
Yes.
what has happened to me?
Jessica, what are you doing?
Jessica, unafanya kitu gani hapo usiku? Akamwambia sinaangalia TV afu unaniziba unajua.
No, they're not.
Bwana unaniziba bwana.
Don't work.
Akamwambia sikia, watakuja kina baba ukukuta unaangalia TV na usiku umeenda kweli kweli. Akamwambia bwana, unasikia sasa, kama hutaki kuzima TV na kwenda kupumzika, baba akirudi nitamwambia kwamba umefeli masomo.
Come back. Okay.
Akamwambia basi naomba unisamee, basi nienda kulala usijali. Basi kabidi azime TV asepe.
But why smiling?
Vipi unatabasamu nini?
Relaxing you out. I've asked you out several and you've turned me down all the time. This whole thing just feels like another world.
Nick.
Mama akamwambia unajua nishai kuomba kwamba twende dina, lakini hukuwahi kunipatia muda namna hii, lakini eti wakati huu natoka na dina muda wowote ule, natoka dina na wewe muda wowote ule ambao nitautaka mimi.
You know what? Of you.
Unajua najihisi kama hata nipo kwenye dunia nyingine eti. Hivi vitu vyote vimekuwa ni vya tofauti kwangu.
I'm very sorry about it. And
Akamwambia okay, poa, samahani kama vitu ambavyo unavizungumza vitakuwa vinakukera, basi naomba nisamehe tu, lakini nilikuwa nahitaji kukuelekeza tu.
Apology accepted. You know what, babe? I think I prefer this new version of you. You should keep it up.
You know, it's funny. I ordered this, right?
Vipi, mimi ndo nimeoda hiki chakula hiki?
Don't remember.
Nimeshindwa hata kutambua kwamba ni chakula gani. Bibi ana data.
Stop.
Emu acha bwana hayo mambo. Mama anashindwa kutambua hata chakula ambacho anakikubali kweli kweli. Yes, basi ulikuwa ni usiku sana, waliweza kurudi nyumbani. Lakini watoto walikuwa wamelala. Mimi nafikiri watu wamelala, lakini Jessica ni kama bado hajalala.
This time.
What do we do with this yogurt?
Let's go and enjoy it now.
Babe, maybe we should just keep it in the fridge till morning.
Keep suya in the fridge till morning. My dear, let's go and enjoy the suya. Tomorrow we'll sort it out.
I think that's what I selected.